Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? Karibu sana kwenye channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa habari za kimichezo kutoka ulimwenguni kote, na kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose kugusa subscribe iliyopo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ulimwenguni kote. Bwana, ni kwamba vyombo vya habari South Africa vinasema kwamba grupu atakalopewa Young Africans ni kundi la kifo. Kumbuka draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kufanyika tarehe 7 Oktoba siku ya Jumatatu, ambapo ni hapo kesho, na wananchi Young Africans wapo tayari kwa yeyote ambaye atakuja au atapangwa na wananchi Young Africans, lakini mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba wenyewe wanaitaka Mamelodi Sundowns, wana shauku ya kupangiwa na Masandawana Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia wananchi wanasema kwamba kwenye comments hapa wanasema kwamba dawa ya moto ni moto, tunawataka Masandawana Mamelodi Sundowns. Huu ni mnyama 660 na 682 anasema wenyewe wanawataka Mamelodi Sundowns. Lakini huyu hapa anasema kwamba Mamelodi Sundowns na refa awe yule yule Dehana. Kama tunavyojua kwamba Young Africans msimu jana Young Africans alitolewa na Mamelodi Sundowns, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa kwenye dimba la Stadio the Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia mchezo wa pili ukapigwa, ambapo mchezo wa kwanza wa Benjamin Mkapa Young Africans mchezo ulimalizika kwa kuto kufungana, suluhu ya kuto kufungana 0-0, lakini pia mchezo wa pili ulipigwa kwenye uwanja wa Loftus huko Afrika ya Kusini, ambapo mchezo ulimalizika kwa dakika 90 0-0 na wananchi kuondolewa kwa mikwaju ya penati. Lakini wananchi kitu ambacho mpaka sasa kinawauma ni ile goli ambalo likataliwa la Stephane Aziz Ki, mpaka sasa wanasema kwamba Mamelodi tunawataka tena na tena na tena. Ni kwamba uongo, huyu anasema kwamba uongo dhambi, mi katika hilo kundi naomba Mamelodi awepo. Lakini pia huyu anaitwa Migo, Mamelodi tunawataka. Wananchi hakika wana shauku ya kukutana na Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka Afrika ya Kusini. Na nikwambie kwamba hapo kesho makundi yanatarajiwa kufanyika hapo kesho huko nchini Misri, ambapo kama tunavyoona kwamba group stage pots ambazo zimepangwa ni kwamba group na pot namba 1 kuna Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na TP Mazembe, na pot namba 2 kuna CR Belouizdad, Raja Casablanca, Pyramids na Young Africans. Lakini poti namba 3 kuna Al Hilal ya nchini Sudani, AS FAR Rabat ya Morocco, lakini pia Orlando Pirates, lakini pia bila kuwasahau Sagrada Esperanca ya nchini Angola. Lakini pia poti namba 4 ni AC Maniema ya nchini DRC ya Congo, lakini pia nyingine ni Djoliba AC ya Bamako ya Mali. Bamako kama tunavyojua timu kubwa kweli kweli kutoka nchini Mali. Lakini pia timu nyingine ni MC Alger ya Algeria na Stade d'Abidjan ya Ivory Coast. Bwana Young Africans poti namba 1 atatoka timu moja, lakini pia poti namba 3 atatoka timu moja na poti namba 4 atatoka timu moja. Poti namba 1 kama tunavyojua ni vigogo wakubwa sana akiwemo Al Ahly ambaye ni bingwa mtetezi, lakini ni bingwa ambaye anaongoza kuwa na makombe mengi kwenye michuano ya CAF Champions League. Lakini kuna Esperance de Tunis ambaye pia alicheza mchezo wa fainali dhidi ya Al Ahly hapo msimu jana Mamelodi Sundowns, lakini pia TP Mazembe. Lakini poti namba 2 ndo kuna Young Africans. Kwa poti namba 1 kuna timu moja hapa ambayo itakutana na Young Africans, lakini wananchi wanasema sisi tunamtaka Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka Afrika ya Kusini, wanamtaka tena na wamuogopi kabisa. Wananchi ndivyo wanavyosema. Hapo kesho tusubiri, hapo kesho draw itapangwaje na nani na nani atakutana na nani na nani. Hii kesho ni siku ya kuamua Young Africans akutane na Mamelodi au akutane na Ahly au akutane na Esperance au akutane na TP Mazembe.
Timu ambayo imeibuka tena kwa mara nyingine licha ya kupotea kwa muda mfupi, takriban miaka 3 imepotea timu ya Mamelodi Sundowns. Ni kusubiri hapo kesho kipa ambacho kitajiri. Nikusihi usikose kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata au kuwa kwanza kupata habari mbalimbali ulimwenguni kote.